Haleluya. Haleluya. Aya, twende kwenye Hebrews 4. Anasema nini?
Sema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Okay. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa tuna watu wangapi hapa? Tuna watu wawili. Nilishafundisha Jumapili iliyopita, kuna mtu aliuliza swali hapa, mnakumbuka? Kwa hiyo sitakaa sana hapo kwamba kati ya sadaka ya Kaini na Habil, yani yule mtu alivyouliza lile swali nyuma yake alikuwa anawaza kwamba labda kwa sababu Kaini alitoa mazao alafu Habil akatoa vilivyonona. Kumbe shida pale ilikuwa ni nini? Ni moyo. Sasa leo tutaangalia moyo wa Kaini na moyo wa Habili na imani iliyoko ndani ya hiyo mioyo yao. Sababu mmoja alimwamini Mungu tofauti na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tofauti ya watu wawili. Mmoja alimwamini, yani mimi njoo mtumishi. Mimi na mtumishi hapa tunaweza tukasimama, simama, njoo tusimame kwa hapa. Hii ni meza. Sasa mimi na yeye wote tunaitazama hii meza. Alafu mimi kuna namna naitazama hii meza na yeye kuna namna anaitazama hii meza. Sasa kule kutazama kwetu ndiko kutakapoipa thamani hii meza ama kutokuipa nini. Na kama mimi nikiipa thamani kuna namna nitaichukulia, na kama yeye asipoipa thamani kuna namna ataichukulia. Sasa ni jambo ambalo linatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kaini na Habili waliposimama ni mioyo yao Mungu alikuwa anaitazama. Akatazama, imani kubwa inabeba mambo makubwa zaidi. Imani kubwa inaleta matokeo makubwa zaidi. Na ndio maana pale tukasema matendo ya imani na matokeo yake. Si kama tunaelewana? Na ndio maana anasema enyi wenye imani haba hamwezi kuhamisha milima. Kuna wenye imani kubwa wataweza kuhamisha nini? Wataweza kuhamisha nini? Milima. Imani inatofautiana. Naomba kae mtumishi. Kwa Kaini na Habil, shida ya Kaini ilikuwa ni nini? Imani yake katika Mungu haikumpa kufanya zaidi ya vile alivyoweza kufanya. Ndio maana anasema mbona uso wako umekunjamana? Uso kukunjamana maana yake ni nini? Ni moyo umefeje? Umekunjamana. Kwa sababu uso hauwezi kuanza kukunjamana kama moyo haujaanza kukunjamana. Uso una react kwenye kitu kilichotoka wapi? Kitu kilichopo wapi? Uso unafanyaje? Una react. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa walimtazama Mungu tofauti, walimwamini Mungu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Sasa hili neno bora, bora, ubora wa dhabihu sio dhabihu yenyewe, ni moyo unaotoa nini? Naomba mnisikilize tena. Ubora wa sadaka. Na nilisema pale dhabihu ni kitu ambacho kinatolewa, lazima uhai ufanyeje? Ukatishwe. Kwa ubora wa sadaka yoyote ile ni moyo unaotoa nini? Sababu Mungu haanzi kuitazama nini? Sadaka yako. Anaanza kutazama nini? Moyo ulioshika nini? Ndio anaangalia ule. Kwa ubora wa sadaka unatokana kwanza na nini? Na moyo. Sasa huo moyo ndani una nini? Na ndio tofauti ya sadaka ya Kaini na Habili. Kwa hiyo anasema kwa sababu Mungu anasema bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Nani alishuhudiwa kuwa ana haki? Habili. Sasa angalia kitu anachokitaja hapa. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora, akahesabiwa haki. Kinachompa kuhesabiwa haki ni nini? The faith in God. Kama huyu Mungu ninayempa sadaka namjua. Haleluya. Sasa lile neno kuhesabiwa haki lina maana pana sana. Maana ndani yake lina vitu vyote vinavyohusiana na Mungu.